Huku wanakutambua kama nani?
Huku wanatambua jina la Juma almaarufu Boke.
Almaarufu?
Boke.
Okay, na wewe ni mzaliwa wa wapi hasa?
Mimi ni mzaliwa wa Mbweni Geza Ulole.
Na unaishi na familia yako au uko wewe mwenyewe?
Naishi na ndugu zangu walinichukua kwa baba mdogo, wanilea au ndio naishi nao. Lakini kama wazazi wangu na babangu na mamangu nani wao kama wapo hawapo katika dunia, wamefariki.
So ulikuwa unaishi na wazazi wako, na maanisha baba na mama,
Ya.
na wote wamefariki.
Ya.
Wamefariki mwaka gani hivi?
Mwaka jana, yani mwaka jana. Siku nyingi sana.
So baada ya wazazi kufariki, wewe umekuwa ukiishi wapi? Nyumbani au umeamua kupanga na kuendelea na maisha yako binafsi?
Wakati nilikuwa naishi pale pale nyumbani, wakati ile kipindi niko bado mdogo. Unaona bana? Kwa hiyo babangu na mamangu wamefariki. Kwa hiyo pale ndugu zangu wa pale Geza akaniambia kuna makundi mawili. Akasema huyu mtoto ataishi na nani? Kundi la kwanza lenye roho nzuri. Jamani, huyu mtoto wazazi wake wamefariki. Kwa hiyo kama kuna mtu atamchukua mtoto amlee, haina shida, sisi tupo pamoja naye. Ikaja kundi la pili, jamani, mtoto tumnyonge, tumpoteze maisha. Ndugu mtangazaji, sikuficha hata kidogo. Kwa hivyo
Unahisi kwa nini walisema mtoto huyu tumnyonge? Na hapo umeweka makundi mawili, umeweka kundi la kwanza la wenye roho nzuri na kundi la pili ambao hawana roho nzuri. Kwa nini?
wale wenye kundi la kwanza wenye roho nzuri wale nawapa hongera kwa sababu wale wamenisaidia sana, na wakaja mzee mmoja na mke wake, wao wakanichukua. Mmoja anaitwa Fyoto, mwanamume huyo, mmoja anaitwa Mama Saidi, ni mke wa Fyoto. Bwana, wale wawili ndio walikuja, sababu mimi nani bado mdogo, wamenichukua wamenilea wale. Basi kama hivi ndio nilikuwa mkubwa sasa hivi watu wananipenda kama kawaida, ila watoto, wanawake, ndugu, jamaa, marafiki wao wananipenda sana dunia nzima.
Na tuje upande wa pili huu wa watu ambao umesema wana roho mbaya, ni wakina nani hao?
Kwa hiyo wenye roho mbaya kama wale pale na mama, wazee, nani wa vijana, wauni, wale ndio nani, wale ndio wamenichukia mimi yani. Yaani kwa mnyonge. Kumbe bado hawajui Mungu bwana ndio mmoja. Yaani Mungu ana maamuzi yake. Yaani Mungu mwenyewe ndo anaamua yani. Huyu bwana mtoto vipi tumpoteze maisha au vipi? Lakini mimi nashukuru Mungu nimekuwa mpaka sasa hivi msakwa mkubwa, Binadamu wananielewa, ndugu, jamaa, marafiki, watoto wananifahamu vizuri. Hata hapo Kiembeni hapa Mbweni, ulizia Boke ni nani, watakwambia. Mbweni ni Kiembeni pale watakwambia. Yaani sio wazee, sio wa kaka, sio watu wa wazima, sio wa bibi. Yaani mimi nipo nao pamoja.
Okay, na unaonaje mtu akidharau muonekano wako? Teki yako ni ipi hasa kwa mtu wa aina hiyo?
Kwa sababu muonekano wangu bwana ni mzuri, watu wanasema ni mzuri sana, ni mcheshi. Sababu mimi nafahamika na watu. Unaona bwana? Mimi kwanza ni mtu raia mwema, ni mwanake mtu mtulivu. Sina vurugu na mtu, sina ugomvi na mtu. Kama wenyewe ndio amue kugombana na mimi, lakini mimi sina mtu yoyote mgomvi naye. Watu wananipenda, Mtu ananiuliza bwana, bwana Boke vipi hapo hujala? Kweli sijala. Bwana tukata 2000 kale. Hivyo bwana, maisha ndio yanasonga kama hivyo.
Na ndugu zako ambao umesema wana roho mbaya, bado unazungumza nao?
Wale wenye roho mbaya ni kweli kwa sababu mimi ni wapo mpaka sasa hivi. Ila wale siwakimbii na siwa kwepi kwepi, wale mnaongea nao vizuri tu. Binadamu ndio kama tulivyo hivyo. Mlikuwa na roho mbaya, wakawa na roho nzuri kama mimi hapa na roho nzuri, naongea nao tu. Yamepita yamepita.
Unapata changamoto gani hasa kwenye muonekano wako, hasa mtaani kwako?
Mtaani wako wewe kwa maisha magumu kwa sababu mimi bwana sina nyumba, sina nani mazingira yoyote. Ndio nani sina yoyote. Nipo nipo.
Kama kuna mtu atasaidia kuonekana hivi, basi sawa, nisaidie, ndio hivyo.
Ulisema unaishi mwenyewe kwa sasa, sio?
Lakini pale ninaposea sasa hivi kuna ndugu yangu mmoja anaitwa Saidi. Saidi yule ndo mwanae mama Saidi. Wale wamechukua mimi bado mdogo. Kwa hiyo yeye ndo ninaishi naye pale nyumbani.
Kwa ulisema unaishi mwenyewe. So una mke, una watoto au ndo umeamua tu kukaa mwenyewe hivyo hivyo kama ulivyo?
Bahati nzuri au bahati mbaya, mimi tuseme bahati mbaya, yaani mimi bado sijaoa na sina watoto. Kwa hiyo changamoto ya mali, wanawake wapo wengi sana, lakini mali ndo tatizo, kutoa posa ndo tatizo, yaani tatizo hela ndo sina. Kwa hiyo sasa kama kuna mtu yoyote kunisaidia anichangie mchango wa kuoa, hana shida, mimi nipo.
Ila una mke.
Mke sina, ndio maana nikwambia mimi sijaoa bado, yaani mke bado sijampata.
Lakini kama kijana huwezi ukakaa tu mwenyewe hivi bila kuwa na mahusiano. Vipi kwako?
Kwa sababu sasa hivi kwanza tupo kwenye mwezi wa mtukufu Ramadhani. Unaona? Kwa hiyo mpaka Ramadhani si ipite tuseme, ikipita ndio hivyo, mimi nitaoa, nitapata mke nitaoa. Mungu mwenyewe anajua. Atanisaidia.
Na nimeona vidole vyako hivi, waonyeshe watu hapo vidole vyako. Nyanyua mikono hivi. Vidole vyako nimeviona hivi. Sasa unashikaje kijiko au unakulaje? Hem, tupe uzoefu wako kwenye ulaji.
Baba, huyu mtu nani, yaani mtu taifa nani mtangazaji. Yaani mikono hii, wewe mkono wa kulia huu. Yaani mkono wa kulia baba, yaani nikipika tonge ya wali au ugali, yaani huu wenyewe nabebwa. Yaani kwenye shughuli watu wote wananikimbia kwa sababu mkono wanaogopa. Kwanza mkono bwana, mkono unalima, unafanya kazi, unafua, kila kitu tayari. Lakini huu mkono wa kula baba, yaani usipimie hata kidogo.
Vidole hivyo hivyo.
Hivi hivi, huu mkono umeona mkono. Watoto wadogo wananiuliza, huu mkono vipi? Baba nikienda pale shughuli yote huu mkono baba kama chepe. Sio kama shughuli hivyo. Nikiweka tonge moja hii. Basi hapa kwenye shughuli yote wanakimbia. Wauni wale. Wanaogopa mkono ukoje yani. Wanajua wenyewe ukoje uko vipi yani. Ndio hivyo.
Sasa unaweza kutuhesabia ni vidole vingapi ambavyo unavyo kwenye mikono yako?
Hapa kwenye kidole cha kulia hivi, mkono vidole vitatu, hapa kimoja, hapa kimoja, hapa viwili, hapa viwili, yani mapacha kimoja kimoja, hapa kimoja. Ndio hivyo, Mungu ndo kanijalia nilivyozaliwa hivyo. Na kiangalia kwenye miguu hivyo hivyo, basi ndio kama hivyo, yaani kwenye mikono na miguu sawa.
Okay. Na nimeona hapo kwenye upande wa meno, kwenye mdomo wako hapo, kwenye mmeng'enyo unatafunaje? Eh?
Hapa kwenye upande wa meno juu kuna mstari miwili.
Kwa sababu naona kama meno yamepandana hivi.
Ndio maana nikwambia vipi? Yaani juu kuna mstari miwili, chini mmoja, kwa sababu ni kila chakula kile, aidha ugali au aidha wali, nikipiga mara moja tu leo ushaingia. Lakini kuna masala mengine matunda matunda kama mahindi hivi magumu magumu yale. Yaani nikipiga mara mbili mara tatu tumboni ushaingia. Kama mashine fulani na saga yani. Ndio hivyo Mungu ndiye kanijalia.
Okay. Na unajivunia kuwa hivyo.
Ewa. Mimi ndo napenda mimi sana hivi. Kwanza mimi bwana ni mtu wa watu, kwa sababu mimi katika maisha yangu bwana napenda utulivu. Mtu akinani akiniambia bwana nasalimia vizuri tu. Ila mtu akiniuzi baba nitapata na hasira hiyo, lakini ile hasira yangu haipo hivyo. Tena naweza kukaa kule pembeni. Yaani asubuhi tuseme ile asubuhi ile kama sijala. Yaani ukiona nimekasirika, basi wewe niache kama nilivyo. Lakini hapo nikishiba mtaa mzima napiga kelele.
No?
Ndio hivyo.
Kwamba ukishiba.
Napiga kelele mtaa mzima. Lakini bado ukiwa njaa kama hivi. Lakini bado nashukuru Mungu bwana, Ramadhani imekuja na nafunga vizuri tu. Naiombea Ramadhani ipo bisi vizuri, na tufuturu kwa amani, iende kwa amani, sikukuu tuchezee kwa amani. Ndio hivyo.
Kwa unataka kuniambia kwenye ujana wako hujawahi kuwa na mpenzi?
Katika ujana wangu bwana, kweli kusema kweli, yani sina mpenzi yoyote. Ndio maana pale pale turudi nyuma.
Ngoja kwanza, tangu mtoto au hapo tu ulipo sasa hivi ndo?
Tuseme tangu mtoto mpaka sasa hivi. Ndio maana nilikwambia sina mke na sijaoa. Hivyo.
Kwa nini?
Ndio hivyo, changamoto ndio ya maisha. Kwa sababu narudia tena pale pale. Mali, mtu akinitengea mali sio mbaya. Nitaoa.
Hatujakataa kuhusu changamoto za maisha. Changamoto za maisha tunajua kabisa zipo, na wanaume tupo wengi na wanawake wapo wengi. Kwa nini kwako? Yaani kwa nini wewe huna mahusiano au huna mchumba kuanzia utoto mpaka sasa hivi? Unahisi kwa nini?
Hapo ndugu mtangazaji sikuelewa kwa sababu kama nilivyoniambia ni kweli. Kwa sababu nikienda mwanamke akinitaka, baba ananiona kama mimi mzee, lakini mimi nimezaliwa 97. Sasa piga hesabu 97 ile miaka mingapi mpaka sasa hivi. Labda watu wananiona kama hii sura tu kama ya kizee, lakini mimi sio mzee. Mimi jinsi nilivyo, maumbile yangu hivi hivi, Mungu ndo kaniumba hivi. Ndio hivyo hivyo.